Mtazamaji wa Usiku TV, karibu katika chaneli yetu ambayo inakupa historia mbalimbali. Na leo nakuletea historia ya mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kuimba taarabu. Si mwingine ni Siti binti Saad. Siti binti Saad alizaliwa Fumba, Zanzibar 1880, akapewa jina la Mtumwa kwa vile alizaliwa kipindi cha utumwa wa Kiarabu. Jina la Siti alipewa na kabaila mmoja wa Kiarabu. Hali ya maisha ya familia yao ilikuwa ni duni sana, na walijishughulisha zaidi katika shughuli za kilimo na ufinyanzi, kazi ambazo Siti alijifunza na kuzimudu vizuri. Siti alibarikiwa kuwa na kipaji cha pekee cha uimbaji. Kipaji hiki kilimsaidia sana tangu siku za awali ya maisha yake, kwani alitumia uimbaji wake katika biashara ya kuuza viungo vya mama yake alivyokuwa akimsaidia kuvitembeza. Siti alikuwa na kipawa cha ajabu. Alipoimba sauti yake iliweza kupaa na kusafiri kwa umbali wa maili nyingi, na hii ndio ilikuwa ishara ya watu kujua kwamba viungo vya kina Mtumwa vinapita. Alifananishwa kuwa na mapafu yenye nguvu kama ya simba kutokana na alivyoweza kupaza sauti yake mbali na bila kuachia pumzi. Kutokana na kipindi hiko watoto wa kike kutotiliwa mkazo wa kupata elimu, Siti hakuwahi kwenda shule wala kuhudhuria mafunzo ya Qur'ani. Hivyo mnamo mwaka 1911 aliona ni bora ahamie mjini ili kuboresha maisha yake zaidi. Ujio wake wa mjini ulikuwa wa neema, kwani alikutana na bwana mmoja wa kundi la muziki wa taarabu la Nadi Ikhwani Safa aliyeitwa Muhsin Ali. Katika kipindi hicho, hilo ndilo lilikuwa kundi pekee la muziki wa taarabu lililoanzishwa na Sultani Mpenda Starehe na anasa Bwana Said Bahrashi Said. Kundi hili lilikuwa ni la wanaume peke yao, wanawake walikuwa hawaruhusiwi kujiunga na vikundi vya muziki kwa vile ilikuwa ikichukuliwa kama ni uhuni. Bwana Muhsin alikiona kipaji cha pekee cha Siti na hivyo akajitolea kumfundisha kuimba kwa kufuata vyombo vya muziki na lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo alikwenda kumtambulisha kwa mwanamuziki mwenzie wa Nadi Ikhwan Safa, ambao bila kusita wakaanza kufanya naye maonyesho mbalimbali katika jamii. Walipata mialiko mingi hasa kutoka kwa sultani na matajiri wengine wa Kiarabu, pia katika harusi na sherehe zingine mbalimbali. Na inasemekana ulifika wakati ambapo sherehe ilishindwa kufana kama Siti binti Saad hakuwepo kutumbuiza. Siti alikuwa ni moto wa kuotea mbali na jina lake lilivuma kwa haraka sana hadi nje ya mipaka ya nchi na bara la Afrika. Na punde Siti alianza kufananishwa na Umm Kulthum, mwimbaji mahiri wa kike aliyetamba wakati huo kutoka Misri. Kama nilivyokuambia awali kuwa sauti ya Siti ilikuwa si ya kusogelea karibu. Mwaka 1928 kampuni ya kurekodi muziki ya Columbia and His Master's Voice yenye makazi yake Mumbai, India, ilisikia umaarufu wa Siti binti Saad na hivyo ikamwalika yeye pamoja na kundi lake kwenda kurekodi kwa lugha ya Kiswahili ili kujaribu kama muziki wake utauzika. Kampuni ile iliamua kuuza nyimbo za Siti binti Saad. Hawakuweza kuamini jinsi muziki ule ulivyouzika kwa kasi kubwa, kwani wastani wa santuri 900 ziliweza kuuzika katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo. Na hadi kufikia 1931 santuri 72,000 zilikuwa zimeuzwa. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizi, umaarufu wa Siti ulizidi maradufu na watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walizuru Zanzibar kumuona. Mambo yalizidi kuwa mazuri, kafikia hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia kuamua kujenga studio ya kurekodi muziki pale pale Zanzibar maalum kwa ajili ya Siti binti Saad. Kama tunavyojua binadamu hawapendi kuona mafanikio ya mtu. Watu walivyoona Siti kajengewa studio wakaanza kumpa maneno ya kumvunja moyo kwa kumtungia nyimbo, na nyimbo zilizokuwa zimeenea ni pamoja na Siti binti Saad kawa mtu lini, kama si sauti angekula nini. Naye binti Siti akaona isiwe tabu, akaamua kuwajibu kwa nyimbo kama si hoja nzuri na sura jamali, hasara ya mtu kukosa akili. Kwa kujibu shambulio hilo kwa namna yake, aliwafunga midomo wale wote waliokuwa wakimkejeli. Tarehe 8 Julai 1950, Siti binti Saad alifariki dunia na kuacha pengo kubwa katika fani ya taarabu. Ingawa pengo hilo haliwezi kuzibika, lakini kuna watu wengi walioweza kuibuka na umaarufu wa kuimba taarabu kupitia kwake. Mfano hai ni Bi Kidude. Siti anakumbuka katika historia yake ya kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi muziki katika santuri. Na hii ndio historia ya Siti binti Saad iliyoandaliwa na kusimuliwa na Salma Kulaya.